Nuru ya Nyota awamu ya saa 3 usiku, mtazamaji, lakini kwanza kabisa tupate vidokezo. Maisha ya wakazi pamoja na wanafunzi eneo bunge la Budalangi yamo hatarini baada ya ziwa Victoria kuvunja kingo zake.
It is like the lake is now trying to take the land. We talk about land reclamation, but today I want us to know that there is perhaps lake reclamation taking place.
Kanisa la Jeshi la Wokovu limetoa msaada pamoja na mawaidha na saha kwa walioathirika na mkanyagano ulioshuhudiwa katika shule ya msingi ya Kakamega.
Na kanisa nyingi zimetusaidia kwa maombi mpaka kufikia wa leo, hasa hii ya Salvation Army ambayo imetuita katika siku ya leo hapa.
Waziri wa Kilimo kaunti ya Trans Nzoia amethibitisha uwepo wa nzige katika kaunti hiyo.
Vijana 50 ambao tumeweka katika vikundi ya vijana 10 10. Tumeweza kuwapea pumps na pia manguo ambayo inawakinga, na wamekuwa wakifanya kazi ya kuangamiza hawa wadudu wa kawaida ambao wanaangamiza mimea. Hata vile wako hapa walikuwa wametoka mashinani kusaidia wakulima kupiga madawa kwa mimea kuangamiza hawa wadudu wa kawaida. Lakini kwa wakati huu sasa hii tukipata shida na tuambiwe ya kwamba kuna hiyo swarm ya locust ambayo imeshuka mahali fulani, hawa vijana wako tayari vile mnawaona hapa.
Marhaba mtazamaji, mkubwa nakupa shikamoo, mdogo mwenzangu je mshindaje? Nuru ya Nyota awamu ya saa 3 usiku. Mtangazaji wa ishara ni Jackie Amondi, mimi wanakwetu alisalia kuniita Joe Hakonga Junior. Huenda elimu katika shule ya msingi ya Musoma eneo bunge la Budalangi kaunti ya Busia ikaathirika pakubwa baada ya ziwa Victoria kuvunja kingo zake. Mwalimu mkuu wa shule hiyo akizungumza na vyombo vya habari aliweka wazi kwamba ni jambo la kusikitisha kuona elimu ikiyumba, kwani mahitaji ni mengi. Anaisoma taarifa hii mwanahabari wetu Robert Malala.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Musoma George Onyango, maji hayo ambayo yanazidi kuongezeka kila kuchao yamefunika uwanja na lango la shule, kuingia madarasani na kuathiri pakubwa shughuli za masomo.
I want to say that I'm a very confused man, because when I said I've not seen this before, I'm so confused that even when it comes to asking for help, I don't know what to ask for because I don't know what is coming next. And what is happening to us is not normal floods. It is like the lake is now trying to take the land. We talk about land reclamation, but today I want us to know that there is perhaps lake reclamation taking place. For now, my thinking is that we look at this thing as something which is almost permanent. Everything is underwater, and this is now a school not under floods, but a school in the lake. It is no longer ordinary floods. And this will require, I think, a multifaceted approach.
Kanali Peter Mudi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ADF eneo la Magharibi pamoja na Chris Shiundu kutoka shirika la World Renew wameelezea kusikitishwa na hali hiyo, huku akitaja swala hilo kama janga ambalo ni sharti washikadau mbalimbali kushirikiana.
Karibu 150 households ambazo zimekuwa affected, with a population of about 2000. Na in there tuko na 2-3 secondary schools na several primary schools. Hawa ni wananchi wa Kenya, hawa watoto wa Kenya ambao wazazi wao ni taxpayers, lakini janga kama hili likitokea hatujaona msaada wote wa kuwasaidia. Kwa hivyo himizo langu ni kwamba mambo haya yafikie watu wengi ili solution iweze kupatikana.
Hali ya hapa ni mbaya sana sana sana, ambayo inatakana ishughulikiwe haraka iwezekanavyo, yaani ni kama ingeshughulikiwa mwaka uliopita. Kwa hivyo sisi kama World Renew tumekuja tu kuona ni nini inaendelea, ndio tukakuja na blanketi na mosquito net, dawa ya kutibu maji, na towels za akina dada, na tarpaulins, vyandarua.
Kwa upande wake, askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Nambale Dr. Robert Magina ametoa changamoto kwa serikali kuu na viongozi waliochaguliwa kwenye nyadhifa mbalimbali kaunti ya Busia kuingilia kati na kutafuta suluhu la kudumu.
Kwa hiyo tusikubali jambo ambalo linaweza kuharibu maisha na elimu ya watoto wetu. Nataka kushukuru Wakristo wa Diocese ya Nambale ambao wametoa kidogo kidogo kusaidiana na wenzetu wa area hii.
Tulipokuja wakati ule tulileta chakula kidogo karibu gunia 38. Leo tumekuja na gunia 31. Nataka kuandikia His Excellency the Governor of this county, Bwana Sospeter Odeke Ojaamong. Nataka kuandikia the County Commissioner. Nataka kuandikia National Secretary wa Devolution, na tuulize ya kwamba kwanza watu wanataka partial assistance ambayo itaweza kuwasaidia waendelee na maisha, na pili tupate lasting solution.
Wakati huo huo, mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala ameelezea kuwepo na umuhimu wa washikadau mbalimbali kusaidia na kujenga vyoo vya kisasa katika shule za eneo hilo ili kuzuia mkurupuko wa magonjwa yanayotokana na maji ya mafuriko.
So wakati unaona hii maji ni kinyesi yote, ndio unasikia harufu iko. So watu wa hapa literally have no water to drink, clean water for drinking, even for their cooking. So hiyo ndio shida iko. Ndio ukitembea hapa, I came up with a type of toilet inajengwa kuanzia chini kama nyumba, inawekwa hata water cement kile kitu, yani maji ya nje haiwezi ingia ndani, lakini unapanda juu kinyesi kiingie, kikijaa tunaleta lori ku exhauster inavuta inaenda inamwagia watu kwa mashamba kama mbolea, kwa sababu we were trying to avoid. Tunajua hapa maji ikikuja inachanganyikana, alafu watu wanakosa maji, then water diseases they come in a big way. Juzi nilikuwa hapa nikipeana chakula, tulipeana chakula nini, leo tumekuja na mabati ile tunataka tupeane wengine wazazi wao wajaribu tena kujenga huku, wajitayarishe, maji ikienda tunaweza jenga nyumba so that, but you know it's not enough. Tumekuja tu na 1000.
Kufikia sasa zaidi ya watu 2000 wameathirika na maji hayo, huku wakilazimika kuhama na kutafuta makao kwingineko. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.
Naam, nashukuru sana mwanahabari wetu kunradhi Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Inatufungulia rasmi Nuru ya Nyota awamu ya saa 3. Na kutokana na taarifa hii mtazamaji, ndiposa na kuuliza, je, serikali iweke mikakati ipi ili kuzuia mafuriko ambayo yanaendelea kushuhudiwa kila mwaka eneo bunge la Budalangi kaunti ya Busia? Serikali iweke mikakati gani kuhakikisha kwamba inazuia mafuriko ambayo yanashuhudiwa eneo bunge la Budalangi? Zungumza na mimi mtazamaji wangu kupitia ujumbe mfupi kwa nambari 0792 964449, 0792 964449. Kisha nitausoma ujumbe nitakapokuwa nahitimisha Nuru ya Nyota awamu ya saa 3 usiku. Serikali iweke mikakati gani ya kuhakikisha kwamba inasitisha shughuli ya mafuriko katika eneo bunge la Budalangi kaunti ya Busia? Nikiachana na hayo mtazamaji, naelekea moja kwa moja mjini Kakamega ambapo kanisa la Jeshi la Wokovu